Ya mauaji ya Monica Kimani yaliyotokea mwaka 2018 ambapo mshukiwa wa kwanza Joseph Irungu maarufu kama Jowie amepatikana na hatia ya mauaji, huku mshukiwa wa pili Jacque Maribe akiondolewa shtaka la mauaji. Mhariri wetu wa kitengo cha Kiswahili Lofty Matambo ameweza kufuatilia kwa kina uamuzi huu wa Jaji Grace Nzioka katika Mahakama Kuu ya Milimani na yuko hapa studioni kutufanulia uamuzi huo wa kesi ya mauaji ya Monica Kimani mnamo mwaka wa 2018. Lofty.
Sadakta Frida, kama ulivyotaja ni kwamba mauaji haya yalitokea mwaka wa 2018. Ni kesi ambayo imechukua takriban miaka mitano kutoka tarehe 19 kunradhi Septemba mwaka 2018 hadi sasa, ikawa ni senene senene mahakamani, uamuzi ukitarajiwa kutolewa unaahirishwa kufikia sasa. Uamuzi huu ulitarajiwa kwa hamu na hamumu kwa wandani, jamaa na marafiki wa mfanyabiashara Monica Kimani kwa muda wa mara tatu hivi ambao walitarajiwa kwamba utasomwa haukusomwa. Lakini cha kutajwa zaidi ni kwamba kesi hii ambayo imechukua takriban miaka mitano iliwahusisha watu wanne muhimu sana kujulikana na kuweza kutajwa katika kesi hii, mmoja akiwa ni Joseph Irungu maarufu kama Jowie, ambaye wakati ule alitajwa kwamba ni mwandani na mtu wa karibu sana wa Jacque Maribe, ambaye wakati wa tukio hili alikuwa ni mwanahabari. Vile vile mwingine kutajwa kitovuni mwa kesi hii ni Brian Kasaine, ambaye anasemekana kwamba bunduki yake, na imeamuliwa kwamba kweli bunduki yake ilitumika katika mauaji haya, na yeye mwenyewe alitoa ushahidi kabisa kwamba aliombwa bunduki na Jowie ama Joseph Irungu na bunduki yake ikatumika. Tena baadaye iliporegeshwa akagundua kwamba kuna risasi ilikuwa imetumika, na alipouliza kwa nini bunduki yangu imetumika, akaambiwa na Jowie kwamba usijali, nitashughulikia hilo. Mtu wa nne ambaye alitajwa kitovuni mwa kesi hii ni mtu aliyetambuliwa kama mpenziwe Monica Kimani, ambaye ni raia wa Sudan. Na katika uamuzi wake Jaji Grace Nzioka kama uamuzi wake aliotoa ni kwamba aliyetajwa kama mpenzi wa Monica Kimani hakuwahi kutumika ama hakuwa nchini wakati wa tukio hili, na hivyo kwamba alifanya utafiti wote kama mahakama, wakafanya uchunguzi wao ambao ulihusisha mashahidi takriban 35, na mwishowe wakaamua kwamba Jowie ama Joseph Irungu alihusika katika siku ya tukio ile, ambaye alifika akiwa amevaa nguo aina ya kanzu. Na zaidi kwa nini alihusika, kuna kitambulisho Frida ambacho kiliibwa cha mwanafunzi wa chuo kikuu ambacho alikitumia kujitambulisha kuingia katika eneo la Lamuria Gardens katika eneo la Kilimani hapa jijini Nairobi. Tusikize uamuzi huu wa Jaji Nzioka.
And in this case, the first accused, I'm still on the first accused person, committed that offense. It was not a case of homicide, excusable homicide, it was unlawful. And therefore I find the first accused person guilty as charged herein of the offense of murder, that on the night of 19th of September 2018, at an unknown time at Lamuria Gardens apartment, Kitale Lane off Dennis Pritt, with others not before this court, he murdered Monica Nyawira Kimani.
Na ushahidi huo ukitolewa ni kwamba vile vile baadaye walipewa ruhusa mawakili ambao walikuwa wanawakilisha mshukiwa wa kwanza akiwa ni Joy Irungu na mshukiwa wa pili akiwa ni Jacque Maribe. Na tumeona vile vile wakili mkuu ambaye alikuwa akimwakilisha Jacque Maribe Katwa Kigen akitoa kauli zake za mwisho, na ni kwamba maswali sasa ambayo yanasubiriwa ni namna gani Jacque Maribe ameweza kuondolewa mashtaka ya mauaji. Jaji Nzioka amesema kwamba upande wa mashtaka haukutoa ushahidi wa kutosha. Kumbuka katika usomaji wake wa uamuzi, Jaji Nzioka ametaja vipenge vitano ambavyo walikuwa wanaviangalia, kuvitathmini na kuvihakiki kuona iwapo vitatosha mboga kuweza kutoa hukumu hii. Na kipengee cha mwisho katika vile vitano kilikuwa ni je, upande wa mashtaka ulitoa vigezo vya kutosha kuweza kuwapatia hukumu wawili hawa? Na kwa kweli kipengee cha tano kimeangusha mizani ya kuweza kumweka Jacque Maribe kitovuni mwa mauaji haya, na akasemekana kwamba Je, kuna maswali? Huenda alitoa ushahidi usio wa kufaa kulingana na kipengee cha 128 cha katiba cha kwamba unafaa kuhutubia ama kutoa ushahidi wa ukweli popote unapoalikwa mahakamani. Tunatarajia, manake kulingana na sheria ni kwamba mashahidi pamoja na mawakili wa wawili hawa watapatiwa muda wa kuanzia siku 7 hadi 14 kujitetea. Kumbuka wataulizwa unasimama upande gani, una mashahidi wengine, utakata rufaa ama utanyamaza kimya ungoje uamuzi wa koti. Na hapo sasa tutatoka kwa uamuzi hadi kwenye hukumu. Frida.
Naam, asante sana Lofty Matambo kwa kutathmini taarifa hiyo na kwa kile ambacho umesema. Hebu sasa mtazamaji, tuweze kusikia uamuzi wa Jaji Grace Nzioka kuhusiana na mshukiwa wa pili Jacque Maribe kuondolewa mashtaka hayo ya mauaji.
There is no timelines in criminal law when you can prefer charge against a suspect. The Limitation of Actions Act does not apply to criminal offenses. It is my considered view that the charge brought against the second accused person was not the proper charge.
Na mtazamaji, kwa tathmini ya taarifa hiyo ni kukujuza kwamba pia mshukiwa wa kwanza ambaye ni Jowie Irungu ameweza kuzuiliwa hadi tarehe 8 mwezi Machi, naye Jacque Maribe atakuwa anajua hatma yake tu baada ya tarehe hiyo ya 8 mwezi Machi. Tukiachana na taarifa hiyo sasa tusonge mbele na taarifa zetu.